Mamangu ndo kama huyu na mambo yangu si mnayajua. Sasa mama si anipe binti yake.
Wengi wetu tunafahamu kuhusiana na sakata la Ben Pol ambalo liko mahakamani la kudai talaka kati yake na aliyekuwa mke wake Bibi Anerlisa Muigai, moja kati ya mabinti matajiri kutoka kule Nairobi nchini Kenya. Na kwa mujibu wa Ben Pol, mara ya mwisho alitujuza kwamba ni sakata ambalo hataki lizungumzwe sana kwa sababu hatua iliyofikia ni mahakamani kudai talaka na mahakama ndiyo itaamua talaka itatoka au itakuwaje. Lakini sasa Ben Pol ameshangaza umma baada ya kuonekana kwamba akimuomba Bi Khadija Omar Kopa aweze kumuozesha binti yake, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao. Kila mmoja akabaki anashangaa, anasema kwamba huyu Zuchu ambaye tunamfahamu ndio Ben Pol anamtaka au kuna binti mwingine wa Bi Khadija Omar Kopa ambaye Ben Pol anamtaka. Kuna moja kati ya video ambazo Ben Pol alizishare kupitia Insta story yake akiwa na Bi Khadija wanacheza pale wanafurahi, alafu mwishoni akamwambia mama, kama ambavyo unafahamu mimi sasa hivi hali yangu nadhani unaijua, na hisi alikuwa akimaanisha kwamba tayari niko single. Sasa unaonaje ukaniozesha binti yako? Watu wakasema he, yani Beni akamuoe Zuchu itakuwaje? Unadhani ni ndoa ambayo watu wataichukuliaje? Kwa sababu kila mmoja amekuwa na mtazamo wake, tukaona si mbaya. Nawe pia kama shabiki unaweza kutupa mtazamo wako. Ikitokea Ben Pol akakubaliwa na Bi Khadija kumwoa Zuchu itakuwaje? Kwa sababu wote wako single. Zuchu hajawahi kututambulishia mahusiano ambayo yuko nayo na Beni ameachana na mke wake Anerlisa Muigai, kwa hiyo wako single, lolote linaweza likatokea. Unaweza ukawaza kwamba mbona ni Ben Pol si Muislamu? Ben Pol mwaka 2020 alitangaza kubadili dini kutoka kwenye Ukristo na kuingia kwenye Uislamu, akachagua jina la Benham. Lakini tulikuja kushangaa tena amerudiana na mke wake Anerlisa, wamekuwa pamoja. Watu wakawa na hoji kwamba watakuwaje pamoja hali ya kuwa Beni amesilimu, amekuwa Muislamu. Na kipindi kile alivyosilimu kuingia kwenye Uislamu yalitoka maneno mengi sana kwamba kuna binti wa Kiarabu kwenye familia fulani jijini Dar es Salaam amekuwa naye katika mahusiano, kwa hiyo familia yake wamemtaka kama anahitaji kuendelea na yule binti basi abadili dini ili aweze kuwa Muislamu, ndio mahusiano yaendelee na ipelekee ndoa. Kumbe zilikuwa ni story tu za kwenye kahawa, na mwisho siku tukamwona Ben Pol ameamua kurudia na mke wake Anerlisa Muigai na maisha mengine akaendelea. Sasa ameamua kumuomba Bi Khadija aweze kumuozesha binti yake ambaye ni Zuchu. Tunafahamu kwamba Zuchu yuko single toka alivyotambulishwa katika game ya muziki wa Bongo Flava, ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi Aprili, mpaka leo hatujawahi kuona Zuchu ameposti mwanaume akisema kwamba huyu ndo bebi wangu, huyu ndo shemeji yenu. Haijawahi kutokea akaposti hivyo. Ngazi ilikuwepo story kwamba kuna mwanaume fulani alikuwa akisoma naye India, alikuwa ndo bwana wake, baada ya Zuchu kuwa star akaamua kumbwaga. Zilikuwepo story kama hizo, lakini sikujua ziliishiaga wapi. Na baada ya hapo zikaja story kwamba Zuchu ana date na Diamond Platnumz, moja kati ya story ambazo zilikuwa trending sana sana sana. Ikawa inasemekana kwamba Zuchu anamdate Diamond na Diamond amechukua kumsaidia kwa sababu ni mpenzi wake, na mwisho wa siku ikaonekana oh, anataka kumuoa sijui nini. Maneno yalikuwa mengi sana, lakini ukweli ni kwamba ni mtu na bosi wake tu. Imeendelea kubakia hivyo kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo sasa yuko single au ana mahusiano ameamua kuyaficha, lakini sasa Ben Pol ameamua kujitokeza na kumuomba Bi Khadija kwamba mama, kwa nini usiniozeshe binti yako? Situation yangu unaifahamu, kwa sasa niko single, ninahangaika ili kuweza kupata talaka yangu kwa kesi ambayo niliipeleka mahakamani ili kuweza kudai talaka, lakini pia unafahamu tayari nilishakuwa Muislamu, kwa hiyo lolote basi lifanyike mama yangu, kama tawezekana basi nipe binti yako. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamecheka sana, wakawa wanasema kwamba Beni atakuwa anatania, hawezi kuwa seriously, yani hamtake tu hivi hivi Zuchu kweli. Tena sio kumtaka kwenye mahusiano ya kuchezeana, anamwambia mama, si uniozeshe binti yako, anahitaji ndoa. Watu wanasema kwamba hiyo familia ya wanamuziki sijui itakuwaje, na ni kama wanaendana fulani hivi, kwa sababu ukimwangalia Beni ana mwili fulani hivi mdogo mdogo, afu ni mrefu kidogo, lakini pia ukimwangalia Zuchu ni si mfupi wala si mrefu, yupo katikati. Alafu Zuchu pia ni modo, ni kipotable, ni mwembamba na kimwili fulani kizuri. Kwa hiyo ni watu fulani ambao wanaendana, unajua eh? Kwa hiyo wanaendana kiukweli. Sasa kama itatokea Bi Khadija Omar Kopa atamkubalia Ben Pol kuweza kumuoa binti yake ambaye ni Zuchu, basi itakuwa ni nice couple, itakuwa couple fulani nzuri sana. Sijajua kwa upande wako.
Unachukuliaje? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Lakini kwa upande mwingine, juzi kati tumeona aliyekuwa mke wa Ben Pol, Bibi Anerlisa Muigai, ni kama ameamua kabisa na ana mpango wa kumsahau Ben Pol katika maisha yake. Kuna video moja ambayo ilitrend sana katika mitandao ikimuonyesha Anerlisa akiwa kwenye gari, alafu dereva akapiga moja kati ya wimbo wa Ben Pol. Anerlisa akawa kama vile hataki kabisa kusikiliza. Akapatikana mtu mwingine mle kwenye gari ambaye alikuwa naye pamoja, akamwambia tia basi hata mistari miwili mitatu. Anerlisa akamwambia yani sitaki hata kusikia. Yani ni mtu fulani ambaye tayari walikwisha achana, lakini ni kama sijui ana chuki na Beni hivi kwa sababu hataki hata kusikiliza ngoma zake. Wimbo wa mwisho wa Ben Pol ambao aliuachia Anerlisa alikuwa ni Video Vixen kama unakumbuka, na alihusika vizuri sana katika ile video kwa sababu zilitoka story kwamba walikuwa wameachana kipindi hicho, maneno yakawa mengi, Anerlisa akawa anaandika kupitia Insta story yake, Ben Pol akawa anaposti posti vitu tofauti tofauti, yakaja maneno wameachana. Ndipo hapo ambapo Beni pia aliamua kubadili dini na kuingia katika Uislamu. So mwisho wa siku tukaona wanatoa ngoma, alafu Anerlisa akawa video queen katika ile video ya Ben Pol, ikadhihirisha kwamba wameamua kurudiana. Na ndio maana hata zilipotoka story kwamba Beni ameenda mahakamani kwa ajili ya kudai talaka, watu walihisi tu ni zile kiki zao ambazo zimekuwepo kila siku kwamba ni watu wa kiki wanatengeneza kiki, lakini mwisho wa siku mpaka tulipokuja kuona lile shauri kupitia kwa Ben Pol mwenyewe akiwataka watu waache kuzungumzia issue yake na kusema kwamba ni issue ambayo tayari iko mahakamani na inaendeshwa kisheria na mahakama, ndipo ambapo watu wakaamini kumbe ni kweli Beni alienda mahakamani kwa ajili ya kutaka suluhu kati yake na mke wake. Yani sio kwamba wapatanishwe, suluhu ya talaka, yani kila mmoja aendelee na maisha yake. Na inasemekana kwamba endapo talaka itatoka basi watagawana mali ambazo wamechuma pamoja, kwa sababu Anerlisa tunafahamu ni tajiri. Sasa nadhani kuna sehemu ya mali za Anerlisa wanaweza kuzigawana pia na Beni, na kuna sehemu ya mali za Beni wanaweza kuzigawana. Tusubiri tuone mahakama itaamua nini, lakini ni moja kati ya kapo ambazo zilitrend sana kipindi cha nyuma, walikuwa hoti kweli kweli. Anerlisa alikuwa akimpeleka Beni Mauarabuni, sijui Marekani, sijui wapi kwa ajili tu ya kula bata. Beni alisumbua. Ben Pol alisumbua sana kipindi kile. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao yani hata muziki aliusahau kama unakumbuka. Ilifikia kipindi akawa hatoi ngoma. Ndio maana hata walipoachana watu wakasema rudi nyumbani ufanye kazi. Aliusahau kabisa muziki, akawa busy na Anerlisa, Anerlisa na yeye, yeye na Anerlisa. Mara unaona wako Marekani, mara wako Afrika Kusini, mara sijui wameenda Dubai, falme za Kiarabu huko, mara sijui wameenda wapi. Yani wao walikuwa ni watu fulani wa bata. Sasa hatimaye wakaachana, na ndio kama ambavyo nimekujuza, wapo katika harakati za kuweza kudai talaka mahakamani ili kila mmoja aendelee na maisha yake, kwa sababu walifunga ndoa ya kanisani kabisa, imani ya dini ya Kikristo, ndoa ambayo ilifungwa katika kanisa la Mtakatifu Gaspar lililopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tunasubiri tuone itakuwaje, lakini ndio hivyo, ameamua kumuomba Bi Khadija Omar Kopa aweze kumuozesha binti yako. Komenti yako ni ya msingi na ya muhimu sana, tuambie kwa upande wako unachukuliaje jambo hili la Ben Pol. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.